الحمد لله الذي جل علاه ما لنا رب سواه. كل من حاز رضاه حاز في العمر الأرب. ربنا الله الكريم دائم حي قديم، أبدع الكون العظيم مودعا فيه العجب، مودعا فيه دليل أنه الله الجليل. وأصلي وأسلم على النبي خير الورى الرسول المجتبى، ما للمسلمين سواك حس به وسلم. أما بعد، الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء، نفس كنفس وأرواح مشاكلة، وأعظم ما خلقت فيها وأعضاء. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani tunamuomba azipeleke kwa ali zake na masahaba zake na wale wote waliotamka kalimatu tauhid ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na wakakiri na kuthibitisha kwa nyoyo zao na ndimi zao ya kwamba Bwana Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yursal illa liinqadhi albashari min dhulumati alkufri ila nuri alislami wal iman, na wala hakutumwa isipokuwa ni kwa ajili ya kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na ushirikina na kuwaingiza katika nuru ya Uislamu na imani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuishi katika mfumo wa maisha aliyotuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuishi katika mfumo wa maisha ambayo unaokwenda sanjari na maumbile yetu aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuishi kwa mujibu wa mafundisho na taratibu alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika upande wa maudhui ambayo nimekusudia leo kuizungumza, yawezekana ikawa ni maudhui ngeni mno katika vichwa vyetu, lakini ikawa ni mashuhuri mno katika jamii nyingine au nje ya jamii ya Kiislamu. Wa huwa almawdhu Istithmari fi dawla au almujtama tahta nadhariyati alislami, ni maudhui inayohusu suala zima la uwekezaji katika nchi au katika umma au katika jamii ambayo tunayoishi, kwa mazingatio kwamba kila dola ina malengo yake, kila taifa lina malengo yake, na kila jamii ina malengo yake. Swala hili ni miongoni mwa masala magumu ambayo yamekuwa yakiibua hisia tofauti ladai kathiri min afradi al-umma, kwa walio wengi watu ambao wanaishi katika jamii yetu, watu wengi wanaoishi katika nchi yetu, lakini wako wanaochukua masala haya kama nadharia ya kishabiki, kwa kuwa wao wanakinzana na nadharia za madaraka ambayo yanaongoza taifa letu. Lakini wako walioyachukua zaidi masuala haya kama sehemu ya mlengo fulani wa kisiasa, kwa kuwa nyuma ya watu hawa wako ambao ni maadui dhidi ya mataifa ya Kiafrika na dhidi ya Waislamu ambao wameshika madaraka. Lakini wako ambao wanayachukua haya kama daraja ya kutaka kufikia maslahi yao binafsi pasina maslahi ya nchi au jamii inayowazunguka, jambo ambalo limekuwa likizalisha mizozo kadiri ambavyo siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo mizozo hiyo inakuwa inazidi. Lakini baya zaidi, wako miongoni mwa hao wanaotumia nadharia hii kutaka kuonyesha kwamba swala hili ni swala la kidini, kiasi kwamba wamekuwa wakishutumu uongozi uliopo madarakani kwamba ni uongozi wa Kiislamu na unatafuta wawekezaji Waislamu ambao watakuwa ni tishio katika taifa letu. Hadhihi nadhariyat kulluha batila, zote ni nadharia batili na ni nadharia ambazo hazitoi mtazamo chanya wala matokeo chanya juu ya taifa letu, kwa mazingatio Ila arba'at hukumat, aina za utawala duniani imegawanyika katika maeneo manne kama si maeneo matatu. Eneo la kwanza, alhukumatul milkiya, ni utawala unaochukua madaraka na kuongoza nchi katika hali ya kifalme, kwamba baada ya baba anayekuja ni mtoto, baada ya mtoto anayekuja ni mjukuu. Hawa ndio ambao wanaopanga mfumo wa utawala katika taifa husika, na utawala huo hauendi maeneo mengine au kwa watu wengine, bali utawala huo unakaa kwenye koo moja na familia moja. Lakini kuna utawala wa kidikteta, linapatikana kundi maalum kwenye taifa ambalo linanyakua madaraka kwa nguvu, kwa kutanguliza maslahi yao binafsi. Lakini kuna utawala unaoingia madarakani kwa kupitia misingi ya kidini, kwamba dini fulani ndiyo ambayo ina haki zaidi kupitia misingi ya sheria yake na kanuni zake, ndiyo ambayo inayoongoza nchi hiyo. Lakini pia kuna utawala wa kidemokrasia. Utawala wa kidemokrasia ni ule ambao unachukua madaraka baada ya kila mtu kushiriki na kutoa maoni yake kwa kupitia sanduku la kura na kuteua kwamba fulani kwa kupitia chama fulani ndiye anayetakiwa kutuongoza. Sasa katika utawala wa namna hii, miongoni mwa faida kubwa au mwa faida chanya ambazo tunazozipata ni kupatikana huriyatu tafkiri, ni uhuru wa kufikiri katika kutoa maoni juu ya kupanga sera za kimaendeleo, ambao uhuru huu haupatikani katika utawala wa kidikteta, haupatikani katika utawala wa kifalme. Sasa nadharia ya nchi yetu ni nchi ambayo imetengenezwa katika mfumo wa kidemokrasia, na mfumo wa kidemokrasia maana yake ni mfumo shirikishi, mfumo ambao kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake kwa kushauri na kurekebisha bila kuvunja sheria au kanuni za nchi hiyo, bila kutumia matumizi ya nguvu yatakayopelekea kuwatofautisha au kuwabagua watu wa sehemu fulani wanaoishi ndani ya taifa moja. Idhan, kwa kupitia nadharia hii ya kidemokrasia, mataifa yakagawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza hiya daulatul mutaqaddima au dualul mutaqaddima, ni yale mataifa yaliyoendelea, Mataifa haya ambayo yanatambulika kwa kiwango cha juu cha masuala ya kidemokrasia, kwa kiwango cha juu cha masuala ya kiteknolojia, kwa kiwango cha juu kwa masuala ya kielimu pamoja na nguvu za kijeshi. Lakini sehemu ya pili hiya ad-duwalun namia, ni yale mataifa ambayo kila siku yamekuwa yakifanya hatua mbalimbali zenye kuendelea ili watoke katika ulimwengu wa pili waje katika ulimwengu wa kwanza, ulimwengu ambao huduma za jamii zitakuwa zinapatikana katika kiwango kilichokuwa bora zaidi, huduma za kielimu ziwe zinapatikana kwamba ni haki ya kila raia kupata elimu hiyo bure. Almuhimu kupiga hatua ambazo zitakazoleta mabadiliko chanya, kuyatoa mataifa haya katika ulimwengu wa pili kwenda katika ulimwengu wa kwanza. Wa amma alalami athalitha, ama ulimwengu wa tatu ambao unazingatiwa hiya dualul mutakhalifa, ni ulimwengu ambao unapatikana katika mataifa yaliyobaki nyuma katika mfumo wa huduma za jamii. Kwa maana mataifa haya yako nyuma kiafya, yako nyuma kabisa kiteknolojia na kitaaluma, yako nyuma kabisa katika suala zima la kiuchumi, ambapo mataifa hayo muadhamuha tujadu fi qarati Afrika, mataifa hayo yanapatikana mengi zaidi katika bara la Afrika, bara ambalo mataifa haya ndanimo umeenea tatizo la ufakiri kwa wananchi walio wengi, tatizo la ukosefu wa ajira kwa wananchi walio wengi, pamoja na kwamba ziko rasilimali za asili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha, lakini bado tumeendelea kuwa ni mafakiri na huduma zetu ni mbovu katika kila sehemu. Sasa miongoni mwa mataifa hayo, Daulatu Tanzania, ni taifa letu la Tanzania ambalo miongoni mwa sera zake kuhakikisha kwamba inafuta tatizo la ujinga kwa kuanzisha shule mbalimbali, kwa kuendeleza shule zilizoko ili kuzifanya ziwe ni shule bora zaidi, kwa kuanzisha na kutanua wigo wa masuala ya uchumi na kuboresha huduma za afya. Ni jambo ambalo linahitajika kuwa na mkakati maalum, tena mkakati ambao sio wa muda mfupi, bali ni wa muda mrefu. Sasa miongoni mwa njia rahisi ambazo zinazoweza kutufanya sisi kubadilisha maisha yetu kwenda katika ulimwengu wa pili, ulimwengu ambao ufakiri utakuwa umepungua, ulimwengu ambao pato la Mtanzania litakuwa limeongezeka, ulimwengu ambao uchumi utakuwa umeongezeka, Ulimwengu ambao haki za msingi, mtu atakapokwenda hospitali asidaiwe fedha, bali atibiwe bure kama haki yake ya kibinadamu ndani ya taifa lake. Ni jambo ambalo linahitajika kufanya al-istithmari, uwekezaji. Uwekezaji katika rasilimali ambazo tunazimiliki, kwa sababu aina za istithmari za uwekezaji zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna al-istithmaru an tariqi al-rasmaliyati al-bashariyya, kuna uwekezaji katika rasilimali watu ambao wanaishi katika taifa hilo, kwamba tunazaa watoto wetu, tunawalea katika mtindo wa namna gani, nini wanachotakiwa wapate ili waendane na sera ya taifa letu huko mbele, tuweze kupata madaktari bingwa, tuweze kupata walimu bora, tuweze kupata watumishi bora ambao watakaoshikilia nyadhifa tofauti na kuwa sababu ya kuendeleza jamii yetu au taifa letu. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili huwa al-istithmaru an rasi mali tabi'i, ni uwekezaji kwa kupitia rasilimali asilia ambazo zinatokana na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupatia. Mfano wake ni kama vile mfano wa kuwekeza katika masuala ya bandari. Mfano wake ni kama vile kuwekeza katika migodi tunayoimiliki. Mfano wake ni kama vile kuwekeza katika mbuga za wanyama. Mfano wake ni kama vile kuwekeza kilimo katika ardhi ambayo tunaimiliki. Nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatanua wigo kwa kutoa fursa mbalimbali ambazo zitakazokuja kutumiwa na hawa ambao tuliowazaa na kisha tukawaandaa kwa ajili ya kuja kuendeleza haya ambayo tulionayo. Miongoni mwa vikwazo vikubwa ambavyo vimekuwa vikiikabili taifa letu na hata kuonekana kwamba mambo haya yawezekana ni mambo ya watu wachache tu, yakaishia katika mifuko ya watu, ni shaka ambayo inayoundwa na watu wachache kuonesha kwamba jambo hili ni maslahi binafsi, walakini alhaqiqa, sote tumo ndani ya taifa moja na tuna haki ya kutoa maoni yetu chanya endapo tutaona kwamba kuko haja ya kurekebishwa baadhi ya vipengele au kanuni zilizotumiwa ili kuleta natija iliyochanya ya maslahi hayo kumfikia kila mmoja, hatimaye kuguswa na kile kitakachopatikana katika uwekezaji wa rasilimali zetu. Lakini tusitumie fursa hii kwa wale ambao ni viongozi wa kisiasa na wale ambao ni viongozi wa kidini wakalibeba jambo hili kama sehemu ya ajenda kutaka kuwagombanisha na kuwatofautisha Watanzania ambao wanaishi katika jamii moja na taifa moja. Tusitumie ajenda ya mambo haya kutaka kupandikiza chuki binafsi.
ndani ya watu wanaoishi katika taifa moja, lugha yao moja, kanuni inayowaongoza ni moja. Lakini tusitumie jambo hili kama ajenda ya kutanguliza maslahi binafsi kupitia mgongo wa Watanzania au mgongo wa misingi ya kidini kwa kutaka umashuhuri au mambo mengine ambayo yako kinyume na misingi ya sheria na kanuni za nchi yetu. Leo tunapiga kelele na kutaka kutengeneza kwamba jambo hili ni jambo lililoletwa na Waislamu na kuonekana kwamba ni jambo baya zaidi lisilofaa, kwamba huyu anayekuja kuwekeza yawezekana akawa sio katika jamii zenu, bali yeye ni Muislamu. Sasa ikachukuliwa ajenda ya kidini bila kuangalia maslahi yatakayopatikana katika uwekezaji huo, yatawagusa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, yatawagusa walioko katika mikoa husika na hata wale walioko nje ya mikoa husika. Sasa tunapojiwa na mambo kama haya kwa kupitia serikali yetu kwamba ni serikali ya kidemokrasia ambayo kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake juu ya kile anachokiona, basi tusiingize ajenda zingine, aidha kwa maslahi binafsi au kutumiwa vibaya na kuonyesha kwamba jambo hilo ni baya, halifai kabisa. Lakini tujiulize, wewe uko katika taifa la ulimwengu wa ngapi wakati unayaona hayo hayafai? Ikiwa watu walioko katika ulimwengu wa pili, mfano katika nchi ya Misri au South Africa, wao pia wanatanua uchumi wao kwa kuwaita wawekezaji. Mfano katika nchi ya Misri walimuita Mfaransa kuwachimbia metro, treni ya chini, kabla ya wao wenyewe hawajaanza kuchimba za kwao. Kwa kupitia wasomi wao walianza kuita wawekezaji akiwemo Mfaransa na kuanza kuchimba treni za chini. Fama baluka anta, wewe una uchumi gani? Una nguvu gani za kiuchumi? Una nguvu gani za kiteknolojia kuwashinda hawa watu walioko katika taifa la ulimwengu wa pili? Sasa ukija ukalitazama swala hili utaona kwamba limeshikiliwa bango na kupambishwa moto na kutaka kuwagawa Waislamu, si katika mtazamo mwingine, bali ni mtazamo wa maslahi binafsi ambayo nyuma kuna shinikizo la watu wasiotakia kheri taifa letu na wasiotakia kheri bara letu la Afrika. Sasa ukirejea katika nadharia ya Uislamu utaona kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kubadilisha mfumo wa maisha katika nchi ya Madina, aliweza kuasisi daula katika nchi ya Madina, aliweza kuweka misingi bora ya kiuchumi katika nchi ya Madina, kwanza kwa kufanya uwekezaji katika ngazi za kilimo, kwa maana ardhi aliyokuwa anamiliki aliitoa kwa watu Ili waweze kulima, wazalishe kilimo, halafu baadaye waweze kupata chakula ambacho kitakachowatosheleza. Lakini sio hivyo tu, aliwatuma mpaka maswahaba wengine kwenda katika nchi zilizoendelea ili wakavune na kujifunza kule, baadaye waje wawafundishe watu wa taifa lake. Na walifanya hivyo, na hatimaye Madina ikawa ni dola ya Kiislamu ambayo kuna misingi bora ya afya, ambayo kuna misingi bora ya kiuchumi, ambayo kuna misingi bora ya kielimu. Na hata katika maneno yake anasema, man ahya al-ardha fahiya la, yeyote yule atakaye huisha ardhi, kwa maana akailima, alitoa fursa hiyo, kwa maana akailima, basi ardhi hiyo kwa kuwa ilikuwa ni mayit na yeye ndiye ameihuisha, basi itakuwa ni ya kwake, kwa maana itakuwa ni mali yake. Kwa hiyo hata sisi tunafundishwa katika dini kuweka istithmari, uwekezaji katika yale mambo ambayo wenyewe hatuwezi kuyaendesha, bali tunategemea watu wengine waendeshe.